The Switch.
Moja kati ya producer ambao wanafanya vizuri sasa hivi kwenye tasnia, si unanielewa vizuri. Sasa nimepiga story na mtoto mzuri anaitwa Irene. Huyu ni girlfriend wa Abbah Process. Tunasema hivi, ukipiga simu unabonyeza cha, na ukipokea simu unabonyeza cha.
Kijani. Kijani.
Chakijani. Chakijani. Switch.
Okay, so kwenye line niko na mtoto mzuri Irene. Huyu ni girlfriend wa Abbah Process. So umehitaji kujua vitu vingi ambavyo hatuvijui kuhusiana na producer Abba. Kitu cha kwanza ambacho nilikuwa natamani sana kujua na watu wengi pia walikuwa wanatamani kujua ni walikutana vipi yeye pamoja na Abba mpaka kuweza kuanzisha mahusiano yao.
Abba au Sweetbay Charles nilikutana naye kwenye mazingira ya video. Alikuwa na wasanii wake na hiyo siku ilikuwa ni siku ambao wana shoot videos, na mimi nilikuwa na marafiki zangu kama video vixen. Alafu hiyo siku walikuwa na shoot videos za wasanii wake. Kwa hiyo ni siku yangu ya kwanza kukutana na Abba, tulikutania studio, tukasalimiana, akanichangamkia, tukabadilishana contacts. Tumeanza kuchat tu kama marafiki, mwisho wa siku tukaja kuwa wapenzi.
Vitu vikaklik, vitu vikatokea vya kutokea, mahusiano yakaanza kuanzia hapo. Anyway, nje ya sanaa na production kwa ujumla, wamzungumzia Abba kwenye swala zima la mahusiano yuko vipi?
Abba nje ya mambo yake ya mziki, nje ya kila kitu ambacho anachofanya kuhusiana na mziki, mara nyingi Abba ni kama rafiki yangu. Ni rafiki yangu, ni kama baba yangu pia, kwa sababu kwa vitu ambavyo sasa hivi ananifanyia, naweza nikamuita kama baba yangu. Though sio baba wa kunizaa, lakini ni mtu ambaye kwa sasa hivi ananilea, ananitake care. Kwa hiyo ni kama baba yangu, ni kama mshikaji wangu sana, kwa sababu ni mtu ambaye mbali na mimi anawasaidia pia watu wengine.
Ana play part yake kama mwanaume, kama ambavyo wanaume wengine wanaweza ka play part kwa wanawake wao. Ndio hao tunawaita ma gentleman, ambaye anaweza akamtake care mpenzi wake, si unaelewa vizuri, akamlea, akamfanya mwanamke ajivunie kwamba yuko kwenye mahusiano, si mnanielewa vijana ambao mnasikiliza right now. Anyways, ni vitu gani wengi hawavijui au hatuvijui kuhusiana na Abba?
Kitu ambacho kikubwa ambacho watu huwa hawakijui kuhusiana na Abba upande wake mwingine, Abba ni mtu fulani ambaye akikukosea anaweza kabisha mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, lakini mara nne anasema ukweli, anakuambia kila kitu ambacho labda ameweza kukukosea wewe. Ndio kitu kikubwa sana ambacho Abba anacho na ni kizuri ambacho watu hawakifahamu.
Okay, sawa. Akiwa nje ya production au nje ya kazi yake, ni vitu gani anapendelea kuvifanya zaidi?
Most of the time vitu ambavyo anapenda kuvifanya akiwa nje ya kazi, nje ya production zake, huwa anapenda kukaa sehemu, kurelax, kurefresh mind, kwa sababu anatumia muda mwingi sana kufanya kazi. Kwa hiyo anapenda kuswim sana. Kama hato swim basi anapenda kucheza game na marafiki zake ili kuondoa labda uchovu fulani, kujichangamsha.
Okay. Na kama ambavyo tunajua kwenye mahusiano, kwenye mapenzi, kugombana kupo, kukoseana kupo, kufumaniana pia kupo. Na kwa upande wako ilishawahi kutokea ukafumania even DM za wanawake wengine kwenye simu yake, na ilikuwaje?
Haijawahi kutokea labda nikashika simu yake nikasoma message au DM zake, though unajua kuna wanawake wengi wanamtafuta, wanamDM kutokana na kazi na wengine ambao sio wa kazi, ila sijawahi kushika simu yake nikakuta message zozote mbaya.
Sasa ukitaka kupata ugonjwa wa moyo basi uwe na kielele cha kushika simu ya mpenzi wako. So Irene anakwambia yes, kwenye swala zima la kushika simu ya mpenzi wake ni kipengele. Lakini tunaamini kila mmoja ana madhaifu yake, na hasa linapokuja swala zima la mahusiano. Kwa upande wa Abba, udhaifu wake mkubwa hasa kwenye mapenzi ni kitu gani?
Abba udhaifu wake kwenye swala zima la mapenzi, ukimkasirisha kitu kidogo amechukia, na akichukia ni amechukia. Anaweza kakaa kama masaa 5 hivi ndio kidogo ana refresh kwa okay, lakini akikasirika huwa amekasirika.
Okay, ni vitu gani ukiviona kwa Abba unajua kabisa huyu mtu hayuko sawa au hayuko kwenye mood ya kawaida?
Vitu ambavyo nikiviona kwa Abba najua kabisa kama huyu mtu hayuko sawa ni cha kwanza, anapenda sana kukaa mwenyewe akiwa hayuko sawa, kwa Kwa sababu anaamini akikaa mwenyewe anafikiria vitu vingi na anapata conclusion ya labda swala ambalo analifikiria, na utamuona tu usoni mwake, yani sura yake inakuwa haina nuru, unamuona tu yuko down akiwa hayuko sawa. Kwa hiyo ni rahisi sana kumjua.
Ah, okay. Na wanasema bwana, sometimes kuna watu wana tabia zao ambazo labda tunaweza kusema toka wamezaliwa nazo na imekuwa ni ngumu pia kuziacha, na wanasemaga tabia ni kama ngozi, kubadilika wewe inakuwaga ni ngumu sana. So kwa upande wa Aba, mtu ambaye ni mtu wako wa karibu, ni mpenzi wako, ni tabia gani ambayo Aba yuko nayo au amekuwa nayo kwa muda mrefu na imekuwa ngumu kuiacha, na wewe kama mpenzi wake uko unaipigia kelele sana, lakini jamaa habadiliki kabisa?
Tabia ambayo Aba yuko nayo na mara nyingi nikiwa nikipiga kelele au nikiongea, yani mpaka kesho mpaka leo hii nikiongea hajawahi nisikiliza. Yani atafanya mambo yake ataondoka. Afu atakwambia nilisahau. Aba ni mtu fulani ambaye anapenda sana kuvuruga vitu. Unaweza ukawa umepanga vitu labda hapo na anakuona kabisa umepanga. Anakuja hapo hapo labda ni anatafuta t-shirt, anavuta, yani sio kwamba ananyanyua nguo zingine pembeni ili aichukue ile t-shirt, afu azirudishe zile zingine zikakaa vizuri. Ni anaivuta, yani hata kama zimevurugika atajua mwenyewe, anaondoka. Ukimwambia mbona umevurugua nguo na umeniona kabisa nilikuwa napanga, ah, nimejisahau ila nitarudisha. Harudishi, ni anaondoka.
Aba, kwani wewe hupendi vitu vivi unakaa sawa kabatini jamani? Kwani huwezi kuvitoa kwa ustaarabu? Unamkwaza mwenzio bwana. Lakini unajua kila mmoja bana ana ndoto zake kwenye maisha. Wewe kama Ray una ndoto zako za kuja kupata labda watoto 10, mwingine ana ndoto za kupata mtoto mmoja, si unaelewa? Lakini kwa upande wa Aba, akiwa anaongelea masuala ya familia, kuja kuwa na familia, Aba anatamani kuja kupata watoto wangapi kwenye maisha yake?
Swala la kuwa au kupata mtoto ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa upande wangu huwaga napendaga mtoto wa kiume awe wa kwanza, alafu afuate wa kike, lakini huwezi kujua Mwenyezi Mungu kwa kupangia wa kiume wa kwanza au wa kike awe wa kwanza. Kwa upande wa Aba, yeye ni mtoto yoyote, awe wa kike, wa kiume, wa kwanza, ili mradi tu awe mtoto.
Okay. Na Aba akifanya kosa, ni utetezi gani mkubwa huwa anautumia mara kwa mara? Maana kuna wana wanasema yani mimi unajua mimi, yani mimi unajua. Kwa Aba ikoje?
Mara nyingi akifanya kosa, kitetezi chake kikubwa sana au kitu ambacho mara nyingi anakisingizia afu anahisi in somehow kinaweza kikamsaidia, mara nyingi anapenda sana kuisingizia kazi yake. Yani ndo kitetezi chake kikubwa kwenye maisha yake. Yani ukimwambia kitu hivi na hivi anakuambia kazi, kazi, kazi.
Unajua bwana, nilikuwa studio nimechelewa, nilikuwa na wasanii wengi. Unajua bwana, jana Mario alikuwa na session mpaka yani unajua bwana, yani unajua hii kazi yangu bwana, yani unajua wanawake lazima, unajua mimi ni maarufu. Unaelewa? So hizo ndo sababu ambazo amekuwa anazitoa mara kwa mara Aba Process. Yani kazi yake ndo kisingizio. Unajua mimi nilikuwa studio, lakini sio studio ile ambayo nakuaga. So unaelewa kama Barnaba.
Mambo Barnaba hayo tena. Ah, sio ile.
Sio ile yani, unajua leo Mario alikuwa na yani unajua Maua Sama bwana, ilibidi tumfate. Anyways, asante sana kwa time yako Irene. At least tumeweza kujua mawili matatu ambayo hatukuwahi kuyajua before kuhusiana na Aba Process. Na by the way, mara nyingi pia kwenye Chakijani umekuwa unasikiliza sana kina X, mara kina nani. So leo tumempata mpenzi, yani ambaye yuko kwenye mahusiano na producer Aba Process, na of course utakuwa umejua mengi ambayo hukuwahi kuyajua before hata kutoka kwa Aba mwenyewe. So that's it kwenye Chakijani leo. So for more Jumatatu tena, kwa sababu leo ndo tunaenda kuianza weekend, lakini weekend hapa itakuwa ndefu kwa sababu Jumapili kuna Alteza mpya ambayo itakuwa inatoka na saa 3 kamili usiku kupitia Wasafi TV, Wasafi Media on YouTube pamoja na Instagram. Tutakuwa live kuweza kumpata yule mshindi ambaye ataweza kuondoka na Alteza mpya ambayo itakuwa inatolewa na timu nzima ya The Switch kupitia 88.9 Wasafi FM.